Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu ninatakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika darsa yetu ya tafsiri kwenye Qur'ani al-Karim, katika sura An-Najmi, tulimalizia aya ambazo zinazungumzia kuhusiana na siku moja nzito mno. Azifatil azifatu laysa laha min duni llahi kashifa. Aya hizi zinazungumzia tokeo ambalo liko mbele. Tokeo hilo viumbe wengi wameghafilika nalo, tokeo hilo viumbe wengi hawana habari nalo, tokeo hilo kwa hakika viumbe wengi wanaliona kwamba liko mbali kabisa kabisa, mtu afanye ya kwake anayoyafanya, lakini mwenyewe anasema kwamba azifatil azifatu, kwa hakika tokeo hilo limekusha karibia, kimekusha karibia kile ambacho cha kukaribia, kilicho karibu ambacho ni kiyama. Laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu labda ataweza kukwepa jambo hilo, asikumbane nalo. Afamin hadha alhadithi, hivi nyinyi Makureshi, hivi nyinyi wanadamu, hivi nyinyi makafiri, kuhusu mazungumzo haya taajabun, ndo mnastaajabu kutoka kwenye kinywa cha mmoja katika viumbe Mwenyezi Mungu wanyonge sana. Mnaona maajabu kabisa maneno hayo, kushangaa kutoka kwenye kinywa cha Muhammadi. Watadhakuna, na inafikia wakati mpaka mnacheka kutokana na maajabu kabisa kabisa kitu kama hicho. Aunzila alaihi dhikru min bainina, hivi ndo apewe ukumbusho kati yetu sisi, yeye ndo achagulie kwamba ni mtume kuliko sisi. Hilo jambo kwa hakika ni jambo ambalo Hailai kabisa kabisa kupewa yeye. Kwa hivyo fikia wakati watu anapopita Nabii Muhammadi mbele yao, basi naam, huwa anacheka kabisa na kuonyeshana, ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndiye ambaye anawataja na kuwasema vibaya na kuziona pumbavu kabisa kabisa akili za wazazi wenu na kuwatukana wangu wenu, ni huyu. Basi ufikie wakati kumbe mtoto wenyewe ndo huyu. Watadhakuna, na inafikia wakati kabisa mnacheka kwa ajili ya dharau, kumdharau Nabii Muhammadi au kwa wale ambao waliokamatana na sheria hii ya dini. Ufikie wakati wakipita katika sehemu ambayo wanadharauliwa na watu wengi, wakapita katika sehemu ambayo ya wanafiki, wakipita katika sehemu ambayo ya watu wasiokubali haki, watadhakuna, na wanakuwa wanacheka mara nyingi kabisa kabisa kwa ajili ya dharau. Wala tabikun, wala hamlii kabisa kabisa. Wa antum samiduna, na nyinyi huku mnapiga mayowe kwa ajili ya kuimba, kuifanyia inda Qur'an hiyo. Fasjudu lillahi, hebu ifikie wakati tena muone mambo hayo, basi msujudieni Allahu subhanahu waabudu, na mumwabudie yeye Allahu jalla jalalu. Kwa hivyo sura ambayo hii sura ilifungia katika habari za kiyama, na sura inayokuja vile vile inaanzia kwa jambo hilo hilo, jambo la kiyama, katika dalili za kuonyesha kwamba dunia imekusha malizika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nabii wake mu'jizatan hisiya, muujiza wa kuonekanika kabisa kabisa kwa macho ya binadamu, na kila mmoja akapata kushuhudia tokeo ambalo alipewa Nabii Muhammadi la kupasuka kwa mwezi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Sura hii Suratul Qamar imeteremka pale Maka kwa sababu katika sehemu ambayo ilikuwa na ubishi mkubwa sana wa sheria ya Mwenyezi Mungu ni pahala pale Maka ambapo Nabii Muhammad kazaliwa, mpaka vitimbi kabisa kabisa Nabii Muhammad kufanyiwa, kutakuliwa. Mtunzi wa kitabu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume yeye kwa hakika kana yaqra'u biqaf, alikuwa mara nyingi kabisa katika sala ya Idi, sala ya Eid al-Fitri, Eid al-Adha. Abi Wafid anasema mtume yeye kana yaqra'u biqaf, mara nyingi kwa hakika alikuwa katika sehemu za mikusanyiko kama hiyo, mara nyingi Nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammadi alikuwa anapenda kabisa kuisoma surat Qaf. Kwa nini? Kwa sababu mle kwa hakika mmekumbushwa mambo mazito mno, mambo makubwa mno ya mtu kukaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Mmekumbushwa mle mambo ya kiyama, mle mambo ya tauhidi. Kwa hakika binafsi ya mtu anapoisoma sura ile, kwa hakika moyo unakuwa vingine kabisa kabisa. Basi mara nyingi kwa hakika, kwa kuwa alikuwa anaishi na Waarabu, wanajua Kiarabu, basi mara nyingi katika mihafala, mikusanyiko mikubwa mikubwa, katika sala zake alikuwa anaisoma surat Qaf. Waqtarabat as-saa, na alikuwa anaisoma sura Iqtaraba as-saa ambayo ni suratul Qamar. Mara nyingi katika mikusanyiko Nabii Muhammad alikuwa anapenda kabisa kusoma sura mbili hizi, fil adha, katika idi ya adha, wal fitri, na katika idi ya fitri mtume alikuwa anapenda penda kabisa kuzisoma sura hizo. Wa kana yaqra'u bihima, na sura mbili hizi kwa umuhimu wake mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anazisoma fil mahafilil kibar, katika mikusanyiko mikubwa, pengine katika maeneo ya hija pale viwanja vya Arafa. Kwa hakika Nabii Muhammad akiona pana mkusanyiko mkubwa wa watu, basi anapenda kabisa kuzisoma sura hizi, kwa sababu ndani yake mmezungumzwa tauhidi ya hali ya juu. Na katika mikusanyiko mnakuja watu wa namna mbalimbali, watu wenye itikadi mbalimbali, wengine wamevaa bangili za shaba, wengine wamevaa hirizi, wengine wamefanya kitu kadhaa. Kwa hivyo inapogongwa kabisa kabisa subject hii na Nabii Muhammad, aza mwanzo mwanzo pale utamwona mtu huyo kabisa kabisa ananywea kutokana na tauhidi hiyo.
Anazisoma Nabii Muhammadi fil mahafili alkibar, katika mikusanyiko mikubwa, listimalihima, kwa kule kukusanyika kwake katika sura mbili hizo, ala dhikri lwa'di, katika kutaja sura hizo ahadi ya kukusanya viumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume mara nyingi kwa hakika, kwa kuwa sura zenyewe ndani yake mna mchuo mkubwa mno, alikuwa anapenda kabisa kuzisoma katika mikusanyiko mikubwa mikubwa. Walwaidi, na sura hizi kwa hakika zimetaja makemeo makubwa mno kabisa, wa bada'il khalqi, na kuanza kuumba viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa i'adatihi, na kurejesha kwake viumbe hao, kwamba atarejesha kwa mara ya pili hata kama atakuwa mchanga. Basi naam, afaayina bil khalqi al-awwal, Mwenyezi Mungu anasema sisi hivi tumeshindwa kabisa kuliumba umbile la kwanza, halafu tuje tushindwe kulirejesha tena mara ya pili. Ile swala kwa hakika, bal hum fi labasin min khalqin jadid, bali viumbe wao katika umbile jipya linalokuja baadaye wanaona kwamba hili jambo kwa hakika wamechanganyikiwa, haliwezekani. Kwa hivyo sura Qaf imekuja kuzungumza hayo, wa i'adati lkhalqi, na kurejeshwa kabisa viumbe, wa tauhidi. Na sura kwa hakika zimekuja kuelezea namna ya kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtume anapozisoma, ikiwa msikilizaji au ambaye anamfuata nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa hirinzi, kwa hakika pale analivua kabisa kabisa hirinzi, anabadilika mtu kabisa. Tayib. Wa ithbati an-nubuwat, na sura hizi kwa hakika zimekuja kuthibitisha utume wa Nabii Muhammadi wa ghairi dhalika. Na ukitoa hayo katika sura hizi mbili ambazo mtume mara nyingi alikuwa analizisoma katika mikusanyiko mikubwa, wa ghairi dhalika, na sio kuwa hayo, min almaqasidi alazimati, katika makusudio yaliyo makubwa yanayopatikana katika sura hizo. Kwa hakika Mtume alikuwa kawaida yake akishaona kwamba hapa pana jinsia mbalimbali, watu wengine wametoka katika majangwa huko, wengine ni washamba kabisa, sio staarabu, mtu anakuja vile anavyotaka yeye mwenyewe, basi kwa hakika akishaondoka pale anakuwa ni mtu huko vingine kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqtarabat as-sa'atu, enyi ndugu Waislam, kama vile ambavyo mtunzi hapa au Abi Wafid alivyoeleza kwamba mtume alikuwa anasoma sura hizi katika maafala makubwa mno, kwa sababu ndani yake kwa hakika mna waidi, mna wa'dun wa wa'id, ndani yake kwa hakika mna tauhidi, ndani yake mna ithbatu nubuwa, na yaliyo yakitoa hayo katika makusudio. Hapa Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba iqtarabati as-sa'atu. Katika suratu Najmi ametuambia azifati al-azifatu, katika sura hii mwanzo kabisa kule amefunga kwa tokeo hilo, na hapa mwanzo anaanza kabisa kabisa kumvuta msomaji kukaribishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kama alikuwa na unyongenyevu kabisa, kuanzia sasa awe na juhudi ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu iqtarabati saatu, ile saa ya watu kukusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mtangazaji alotangaza tokeo hilo na mkutano huo na hata vipeperusha katoa kabisa kwa binadamu, anasema kwamba mkutano huo kwa hakika umekusha karibia. Wan shaqqal qamaru, na kama kuhusu mwezi umekusha pasuka kabisa pande mbili, kila upande uko katika sehemu yake. Qala Abdullah ibn Mas'ud, amesema mmoja katika wale waliomkubali mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa sana, hata kama maumbile yake yalikuwa maumbile sio makubwa sana, binafsi ya miguu yake kwa hakika ilifikia wakati mpaka masahaba wakaangusha kicheko kutokana na ile miguu yake ilivyokuwa membamba, lakini alipata nafasi huyu ya kuandika Qur'an al-Karim, inateremka, anaambiwa Abdullah na Mtume, andika hilo. Allahu subhanahu wa ta'ala La yanzuru ila suwarikum, hatazami kabisa Mwenyezi Mungu kwenye sura zenu au rangi zenu au viwiliwili vyenu. Anachoshida nacho Mwenyezi Mungu ni moyo. Hata kama mtu hatembei, yuko kwenye kigari kile, lakiwa ni muwahid, akiwa ni mpwekeshaji Mwenyezi Mungu, huyo anakuwa na thamani kuliko mtu mwenye bodi yake iliyo nzuri kabisa, na kila mmoja akapata kuvutika na huyo. Basi amesema sahaba huyu, inshaqa alqamar, kwa hakika mwezi ulipasuka, ala ahdi rasulillahi, kwenye kipindi cha mtume yupo, firqaini, ukawa mwezi kabisa pande mbili, firqatun fawqa aljabal, kipande kikabakia kwenye juu ya jabali, wa firqatun dunahu, na kipande chingine kikawa kiko chini kabisa ya jabali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume rehma za Allah zimwendee na amani pia, ambaye ni murshid wa umma huu, akamwambia watu ambao walioko kipindi kile, ishhadu, shuhudieni muujiza huu mkubwa mno. Tokeo hili sio la maskhara, hili kwa hakika ni dalili katika dalili za kwamba dunia ishamalizika. Hii ni dalili ya kumalizika kabisa kabisa dunia. Kwa hivyo na nyinyi wafuasi wangu mliokuwepo sasa hivi, shuhudieni tokeo hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameitoa na kuipokea al-Imam Bukhari. Basi Mwenyezi Mungu anasema iqtarabati as-sa'atu, fanya ufanyayo, lakini aliyekuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia kwa hakika ile saa ya kiyama, kukusanywa viumbe na kuhesabiwa walioyafanya hapa duniani, ni kwamba imekwisha karibia. Wanshaka al-qamar, na kama kulikuwa watu wanadai kwamba ikiwa mambo hayo ni kweli, mwezi tunakuomba muombe Mola wako au pasue mwezi, basi kwa hakika mwezi umekwisha pasuka. Na hiyo ni dalili ya kumalizika dunia kabisa. Lakini si watu wengi, anapoleta Mwenyezi Mungu makora kama hizi, anapoleta Mwenyezi Mungu miujiza kama hii, si watu wengi yaqiluna biha, wanatambua kwamba hii ni miujiza, wanaitia akilini. Si watu wengi, ni watu maalum. Wa in yarau ayatan, na wasioamini vizuri mambo Mwenyezi Mungu Qur'ani al-Karim, hata wakiona dalili yu'ridu, wanadharau, wanapuuzilia mbali kuona mambo ya kawaida tu. Anapoleta Mwenyezi Mungu jua halafu akaliondolea mwangaza wake, watu wengi kwa hakika, wa in yarau ayatan yu'ridu, wanapoona dalili kama hizo, basi naam, wanadharau, wanapuuza kabisa kabisa, na wengine ndo watachukua simu kamwe, kwa sababu imeonekanika ajabu kabisa kabisa, viumbe wanashangaa. Si kwamba kushangaa kule wanaogopa hivyo, ni kwamba wanashangaa pale, wanachukua move ili mtu apate kufanya yake kwa hakika, apate kumrishia huyu na huyu, jua lilikuwa kadhaa. Yuridu, wanadharau kabisa kabisa. Wayaqulu, na kwa wakati ule wa Nabii Muhammadi wanasema kabisa, sihrun mustamirun, ni uchawi ambao kila mara unaendelea tu. Basi mtume anayekuja anakuja na sampuli yake na mitindo yake ya kuwaroga wafuasi wake basi. Na uchawi huu unaendelea kabisa kabisa tangu na tangu Nabii Suleimani huko mpaka sasa hivi Nabii Muhammad huyu anakuja kutuletea habari hizi kabisa. Huu ni uchawi, ametoroga macho yetu tuone kama kitu kweli, kumbe sio kitu cha uhakika kabisa. Wa in yarau ayatan, wanapoona dalili kwa hakika yoyote ile ya Mwenyezi Mungu, yuridu, hudharau kabisa. Anapoitetemesha Mwenyezi Mungu ardhi, anapoleta maji mengi, basi watu wengi hawachukulii kwamba ili ni dalili ya Mwenyezi Mungu na muujiza mkubwa mno kabisa. Yukhawifu Allahu ibadahu, Mwenyezi Mungu anawatisha na kuwashtua waja wake. Basi kwa hakika wakiona watu wengi, illa man rahima rabbi, labda yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa tauhidi, amempa huruma kabisa kabisa, kumhurumia, kumkumbuka yeye, labda hao. Lakini watu wengi, wa in yarau ayatan, hata wakiona tetemesho mfano la ardhi, yuridu, huona chochote lolote, hudharau kabisa kabisa. Wayaqulu, na wakiona dalili yote kabisa katika dalili ambazo Mwenyezi Mungu analeta, hudharau na husema sihrun mustamir, huu ni uchawi tu ambao unaendelea kila siku. Wakadhabu, Na watu waliokuwa wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutolewa tokeo hilo la kupasuka kwa mwezi, wakadhabu, hayo yote kwa hakika walikanusha, waliona si chochote si lolote kabisa, wattabau ahwaahum, na akafuata matamanio yao. Hivi ndivyo walivyo watu wengi kabisa kabisa. Wa kullu amrin mustaqir, na kila jambo kwa hakika limetulia pahala pake, kila jambo kwa hakika liko katika sehemu yake. Akichuma mtu uovu lazima ataukutia uovu huo, na akichuma wema kwa hakika lazima ataukutia wema huo. Si kwamba labda Mwenyezi Mungu aubadilishe auondoe au mdanganye mtu kabisa, kama vile ambavyo wanavyosema wanafiki, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hakutuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa udanganyifu mtupu. Mtu akafe kule, mtu apoteze wakati wake bure, mtu apoteze mali zake bure, hakuna lolote liwalo. Hapana. Wa kullu amrin mustaqir, na kila jambo kwa hakika lipo katika sehemu yake. Akifanya mtu uovu ataukutia, na akichuma wema mtu wallahi baada ya kufa atauona wema huo. Walaqad jaahum, na kwa hakika binadamu hao ambao walikuwa wanaishi na Nabii Muhammad wakati ule na waliopo sasa, kwa hakika iliwajia wao min al-anba'i, habari mbalimbali, ma fihi, habari hizo ndani yake muzajar, mna mambo ambayo yanakemea, mna mambo ambayo yanamkumbusha, yatosha kabisa kabisa binadamu kukaa katika njia ya sawa katika mambo hayo. Hikmatun, mambo hayo kwa hakika ndani yake mna utaratibu ulio mzuri mno kabisa, uongofu uliopangiliwa kabisa baligha, tena kupangilia kwenyewe Mwenyezi Mungu aliufikisha, aliupeleka katika sehemu ambayo inatosha kwa binadamu atakaposikia aridhike na atosheke na kinai. Lakini fama tughni nudhur, maonyo hayo yote kabisa hayakusaidia kitu. Walaqad ja'ala Allahu lahum sam'an wa absara, Mwenyezi Mungu aliwajalia wao wana usikivu na macho kabisa. Fama aghna anhum sam'uhum, lakini masikio yao hayakuwasaidia lolote, wala absaruhum, wala hata macho yao si washaona mwezi kupasuliwa, basi hawakusaidia lolote kabisa kabisa. Angalau wewe unaweza ukasema kwamba labda pengine umekuwa mbali na kuteremka Qur'ani, umekuwa mbali na makafiri wanapokatwa vichwa na malaika. Hatimaye Muislam anaona kafiri mbele yake kabisa, anataka kuinua upanga, anamkuta tayari ashafekwa. Hayo hujawaona wewe, lakini alhamdulillah umeamini. Na pia matokeo ya kupasuka kwa mwezi bado hujaliona, lakini wewe biqudratillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema zake, umeamini kwa kutangaziwa, umeamini kwa kusikia Qur'an al-Karim. Lakini walioko kipindi hicho kwa hakika, fama tughni nudhur, maonyo haya kwa hakika na hikma hizi zilizokwenda mbali mno, Mwenyezi Mungu mawaidha haya aliyopangilia utaratibu mzuri mno kabisa, hayakusaidia lolote, na wengi wengi wakafa makafiri kwa kipindi kile. Tuangalie kidogo maana ya aya tano hizo. Yukhbiru ta'ala, mtungaji wa kitabu anasema, anasimulia Mwenyezi Mungu kabisa hapa, an iktirabi as-saati, kutokana na jambo la kukaribia la kiyama, wa faraghi dunya, na kumalizika kabisa kabisa dunia, wa inqidaiha, na kutoweka kabisa kabisa, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika upande mwingine katika sura An-Nahl aya nambari 1 aliposema ata amrullahi, kwa hakika imekuja au itakuja amri ya Mwenyezi Mungu, ainakuja, fala tastajiluhu, msifanyie haraka, msifanyie papara, inakuja, wasubiri tu, utakuja kuyaona mambo ya vishindo, lakini wacha papara kabisa kabisa, usiharakishe, mambo yanakuja tu, anakupunguza Mwenyezi Mungu kidogo kidogo, iko siku utakutana naye. Ata amrullahi Fala tastajiluhu, msifanyie papara, jambo linakuja kwa kuwa ametangaza mwenyewe, linakuja linakuja linakuja. Waman asdaqu min Allahi qila, na unadhani nani mkweli zaidi baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utampata nani aliyekuwa na maongezi ya ukweli ukitoa yeye? Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu upande mwingine, haya mambo hakika tunavutwa akili zetu, tunavutwa imani zetu, tuzidi kumshiba Mola wetu kwenye nyoyo zetu, tuzidi kumkinai Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa tokeo lolote lile ambalo atatujaribu. Tusende kwa mpiga ramli wala kwa mganga wa kienyeji wala yoyote yule, bal tuelekee kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala, na Mwenyezi Mungu akasema, iqtaraba linnasi, kwa hakika imekwisha karibia kwa watu, hisabuhum, hesabu yao ya kuhesabiwa yale matendo yaliyofanya hapa duniani. Anachekiwa mtu daftari lake kabisa kabisa, right, mna ngapi na marongi mna ngapi kabisa, wapi alipochafua, wapi alipotia doa zaidi, wapi pengine labda hapa alifanya tishi. Iqtaraba linnasi hisabuhum, kwa hakika imekaribia sana kwa watu hesabu yao, kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu, kupekuliwa jambo lako lililofanya. Lakini kwa hakika ubao uliopo, wa hum fi ghaflatin, na wao wako katika mughafala mkubwa kabisa, hawana habari na jambo hili. Muriduna, wanadharau kabisa kabisa. Anaona mtu mambo haya kwanza aweke pembeni mpaka apate ajira kwanza, mpaka apate hichi kwanza. Haya mambo kwa hakika umri unakwenda, miaka inakwenda, yeye anadharau kabisa kabisa, hesabu inakuja. Wa hum fi ghaflatin, na wao wako katika ghafla mkubwa. Muriduna, wenyewe wakiwa wanadharau kabisa kabisa hesabu hii ambayo inakuja kwa kila mmoja kuhesabiwa lile ambalo amelifanya. Watu anasa za mipira, magoma, wasanii, kitu kadhaa, dunia, kuhusu jambo hili la kuhesabiwa, hum fi ghaflatin mu'riduna, kama alivyosema hayo katika sura Al-Anbiya aya nambari 1. Waqad waradat al-ahadithu bidhalika, na kuhusu tukio hilo la kiyama kwa hakika zimekuja hadithi mbalimbali kuzungumzia hilo. Rawa al-Imam Muhammad, amepokea maneno Imam Ahmad an Ibn Umar, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar, qala, sahaba wa mtume huyu Ibn Umar alisema, kunna julusan, sisi tulikuwa tumekaa kitako pahala. Pahala penyewe ni pahala pengine kabisa kabisa, mtu anakuwa mara nyingi yuko makini kabisa, tofauti na vile ambavyo yuko sokoni. Inda man? Inda nabii sallallahu alaihi wasallama, tukiwa tuko pale mbele yake mtume mwenyewe yuko hai kabisa kabisa, mzima wa afya kabisa, yuko timam kabisa, ana nguvu zake kabisa. Tukiwa tuko mbele yake, washamsu ala kuaiqian, na jua likiwa hilo sasa liko karibu kabisa na kuzama, baada al-asri, baada ya sala al-asri, tuko pale. Hatoki mtu kwenda nyumbani kwa muda ule, anategemea kuvuna kabisa jambo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hata kama mambo yanaharibika nyumbani, lakini afanikiwe pale kwanza. Faqala, wakati tuko makini kabisa baada ya asri, najua hilo nakwenda zake, tuko pale, mtume akasema, ma a'marukum, hazikuwa hii umri wenu huu, fi a'mari man mada, kulinganisha na umri wa wale ambao wamepita, illa kama baqiya minan nari, isipokuwa ni kama kitu ambacho kilobakia katika mchana huu, fima mada, kutokana na ule ambao umepita. Kwa maana ni kwamba katika muda huu tuliokuwa nao, ina maana muda uliopita ni mkubwa zaidi kuliko hata huu muda, karibu jua litazama hilo. Basi ndivyo ulivyo umri wenu nyinyi na kwa wale waliopita huko nyuma. Yawaddu ahaduhum, miongoni mwao kwa hakika walikuwa wanatamani mmoja wao, an yuammara bi alfi sanatin, kupewa umri wa miaka 1000. Na mpaka sasa hivi mtu anakuwa anatamania hivyo, angalau apewe miaka 1000 kuishi hivi, lakini Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi, na kama mtu ni mkorofi hayataki mambo Mwenyezi Mungu, anadharau hesabu hiyo, hata akipewa miaka 1000 usidhani kwamba ataepushwa na adhabu, an yuammara, kwa kupewa umri huo. Basi kwa hakika umri wenu huu ni umri mdogo sana kabisa kabisa, lakini watu wengi hawafahamu hilo. Warawa al-Imam Ahmad, na amepokea Imam Ahmad an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa sahaba Sahl ibn Sa'd qal, sahaba kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Allah zimendee na amani pia, yaqul, mtume huyu nimemsikia akiyatamka maneno akasema, bu'ithtu, mimi nimetumwa, mimi nimepelekwa kwa umma huu wa saa, tukiwa sambamba na kiyama, hakadha, tukiwa tuko namna kama hii. Maana yake mimi na kiyama kwa hakika tuko karibu mno. Warawa al-Imam Ahmad, na pia Imam Ahmad kapokea tena an Khalid ibn Umair, kutoka kwa Khalid ibn Umair qal, Khalid amesema khataba Utbatu ibn Ghazwana, alitoa khutba siku moja Utba ibn Ghazwan, qala Bazzun, bana Bazzu akasema, waqala qabla hadhihi almarra, na akasema kabla ya mara hii ambayo alikuwa anakhutubu, alisema hivi khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi mtume alitukhutubia. Hawa watu kwa hakika walipata bakti mno kabisa kuishi na mtume yule wanamuona kabisa kabisa live, namna anapokasirika, namna anapofurahi, namna anapotoa maneno yanapenya mpaka katika nyoyo za masahaba. Wakiondoka pale, kwa hakika masahaba wako vingine kabisa kabisa. Akiondoka pale mtu amebadilika. Khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sisi ametukhutubia mjumbe Mwenyezi Mungu. Qala, sahaba akasema, fahamidallaha, mtume wakati anaanza introduction yake kabisa kabisa kama kawaida, akamsifu Mwenyezi Mungu, akamshukuru, wa athna alaihi, na akamsifu vya kutosha Mola wake huyo. Thumma qala, ikisha baadaye akasema Nabii Muhammad, amma ba'du. Maneno haya yanaletwa baada utangulizi, baada mukaddima, mtu analeta maneno haya ama baada ya hayo yaliyotupita. Fa inna dunya, angalia Nabii Muhammad anavyovuta nyoyo za Waislamu kwa kipindi kile na kipindi kijacho na mpaka dunia kumalizika. Anasemaje? Fa inna dunya, kwa hakika dunia, qad adhanat, imekusha tangaza wazi kabisa, bimasra'in, kuondoka, kutoweka dunia. Kwa hakika nawaambia masahaba wangu, ishatangaza hivyo, mimi ninaondoka sasa. Kwa hivyo mwenye kujenga, mwenye kujiimarisha namna atakavyoishi basi yeye naishi, lakini dunia kwa hakika qad adhanat bisaramin, imekwisha toa tangazo kabisa kabisa kwamba mimi sasa hivi natoweka. Wawallat hidhaa, na imekimbia kabisa upande fulani hivi. Walam yabqa minha, na wala hakikubakia kwenye dunia hicho, kwenye dunia hiyo, illa subabatun, isipokuwa mimino, mchoto fulani hivi wa maji. Haikubakia dunia illa subabatun, isipokuwa mchoto mmoja kabisa wa maji. Kasubabati alinai, kama vile mchoto wa chombo ambacho unachota maji, ikiwa ni kopo, ikiwa ni kikombe, ikiwa ni kijiko. Ule mtoto ule unaochota, yatasabahuha sahibuha, anauchota yule mwenye kikombe hicho. Ndivyo ilivyo dunia. Wa innakum, na kwa hakika nyinyi wafuasi wangu, sikilizeni vizuri, dunia imekusha toa matangazo maalum kwamba inatoweka na ishakimbia pahala hivi, haikubakia isipokuwa ni mtoto mmoja hivi wa chombo ambacho labda mtu anachota maji, ule yale maji yaliyokuwa ndani ya chombo, ndivyo ilivyobakia dunia. Kama mtu kaenda pahala kachota hivi, ndivyo dunia ilivyo. Kwa hakika wallat wa innakum, na kuweni makini, kwa hakika nyinyi muntakiluna minha, mnaondoka kutoka katika dunia hiyo. Wapi mnakwenda? Mnakwenda Ulaya? Hapana. Wa innakum, na kwa hakika nyinyi muntakiluna minha, kwa hakika mnaondoka kabisa kabisa katika dunia hiyo, ila darin, na kwenda katika mji mpya, mji mwingine huo, mji ambao ukiingia huko kwa hakika lazima ujue moja, mji huo kwa hakika somana elekejiwe. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mji huo kwa hakika alama zake zile kutokea kwake, kukaribishwa mji huo, anaacha yule mbebaji mnyonyeshaji kile ambacho anakunyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na hata yule ambaye amebeba mzigo wa mimba kwa siku ile anautulia mbali, wala haisi uchungu kabisa wa kuzaa, kudondosha mzigo huo. Sio kwamba labda atapata taabu, pengine kaharibu mimba, tena apelekwe hospital, wapatikane madaktari wamcheki kuna uchafu gani uliobakia. Hapana, haisi hivyo, kwa sababu uzito wa jambo hilo kwa hakika umeifanya lile tokeo la kudondosha mimba kuwa ni jepesi kabisa kabisa. Tayib. Wa innakum muntakiluna minha, na kwa hakika nyinyi mnaondoka katika dunia hiyo, ila darin, mnakwenda kwenye mji la zawala laha, hakuna kuondoka mji huo. Si kwamba labda utafikia wakati yaje maji mengi ya mvua uharibu haribu kabisa mji uzame chini kabisa, majumba afinikwe na maji, haitokezei kabisa kabisa kwa mji huo. Mnakwenda katika mji ambao la zawala laha, hakuna kuondoka kwenye mji huo. Fantakilu bikhairin. Sasa angalia Mtume anavyowavuta watu kisaikolojia, anavyowavuta watu kwa balagha kubwa. Fantakilu bikhairin, ondokeni basi katika mji huo, kuondoka na kheri. Ma bihadaratikum, zile ambazo mnazipata katika hadhara yenu hii, mnasikia ninalowaambia, ondokeni na mambo hayo, mambo ya kheri. Msiendekeze tu pumbao la dunia, msiendekeze tu mambo ya puuzi, kera, mmepira kitu gani, wasanii waliokuwa wazuri wazuri kabisa na pesa zetu zikatoka mfukoni. Hapana, kwa kuwa mmebahatika kuingia katika sehemu kama hii, fantakilu bikhairin, ondokeni kabisa katika mji huu, katika nyumba hii, kwenda katika mji ambao hakuna kutoweka, hakuna kukonga mji huo. Sio kwamba labda itafikia wakati mabarabara yamechoka kabisa, kwa hivyo wakubwa wakutane kwanza, wakubwa wapeana misaada, barabara zijengwe, na kama kampuni makubwa makubwa ya wataalamu duniani wa mji huo, basi waje pale wapime barabara itakuwa na kiwango gani. Hakuna mambo hayo huko. Basi kwa hakika fantakilu bikhairin bima bihadaratikum, chukueni, ondokeni na khairi ambayo mnaipata katika hadhara yenu hii. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, qad dhukira lana, pametajwa kutajiwa sisi, anna alhajara, ya kwamba jiwe yulqa min shafiri jahannam, linatumbukizwa linawekwa katika upande wa moto wa jahannam. Fayahwi fiha, linaporomoka jiwe hilo katika moto huo 70 aman, miaka 70 na kwenda tu jiwe. Tumetajiwa habari hizi. Nabii Muhammad wakati ule anazungumza na masahaba, na kila mmoja anamtazama masahaba, macho yanamlengalenga njia nene kwa maneno mazito ambayo yametajwa pale. Ma yudrak laha qaran, miaka ambayo shimo ambalo halidirikiwi undani wake kabisa, kina chake halipimiki kabisa kabisa. Sehemu hiyo anakuja kutumbukiza binadamu ambaye yule wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, Anakuja kutumbukiza yule ambaye iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduna, imekaribia kwa watu hesabu yao na wao katika mughafala mkubwa. Anakuja kutumbukia katika shimo hili ambalo jiwe tu likitupa katika upande huo, basi kwa muda wa miaka 70 halijulikani, halidirikiwi kwamba labda pengine lishafika kwenye kina chake shimo hilo. Jifikirie vizuri kabisa kabisa kabla ya kwenda nyumbani. Ukiondoka hapa unaondoka vengine kabisa kabisa kuliko vile ambavyo umekuja. Jifikirie vizuri kabisa kabisa, shimo hili utaepukana nalo vipi? Utaendekeza mipira tu au utaendekeza kumtaja Mola wako, kumuweka katika moyo wako, kutupilia mbali mambo ya puuzi, wasanii, keram, washirikina, mipira hayo, kitu gani, unatupilia mbali. Sasa umemshiba Mola wako kwa kuliogopa shimo hili. Wallahi, Mtume anaapa, anaambia masahaba, latamlaunnahu, kwa hakika shimo hilo mtalijaza nyinyi masahaba, nyinyi wafuasi, nyinyi wanadamu. Afaajibtum, mmeshangaa kabisa kabisa na hilo. Maana pengine aliwaona masahaba, oh, hivi yote tunayoyafanya halafu tunaambiwa kwamba mtaujaza moto huo nyinyi wanadamu. Aliona kidogo kuna alama za mshangao, akauliza afaajibtum, mmeshangaa na hilo? Hadithi tena huko ikaendelea. Qauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema wanshaqa alqamar kana dhalika qad kana hadha, jambo hilo la kupasuka kwa mwezi lilikuwa fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, katika kipindi cha Mtume, kama thabata dhalika, kama lilivyothibiti hilo fil hadithi almutawatira bil asanidi, katika hadithi ambazo zimekuja mutawatir kwa zile sanad zake as-sahiha, mategemezi ya hadithi yaliyokuwa sahihi, lilikuja kuthibitisha kwamba mwezi ulipasuka wakati wa kipindi chake Nabii Muhammad. Waqad thabata, na kwa hakika imethibiti fi sahihi, katika sahihi Bukhari, an ibn Mas'ud annahu qal, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud kwamba yeye kasema khamsun qad madina, mambo matano kwa hakika amekwisha pita huko nyuma. Kuna Ar-Rum, Qaisar na Rum amekwisha pita huko. Ad-Dukhan, mambo ya moshi, kitu gani kitu gani. Al-Batsha, watu kutetemeshwa kabisa, kuadhibiwa hapo kwa hapo, kwa hakika amekwisha pita. Wal-qamar, na mwezi kwa hakika umekwisha pita. Jambo la kupasuka kwa mwezi, naam, limekwisha pita jambo hilo. Yanakuja kwa hakika, yanakuja mengine. Waqad waqa'a, na jambo hilo kwa hakika limetokea fi zamani nabii, wa annahu kana, na jambo hilo la kupasuka kwa mwezi lilikuwa ihda almu'jizati albahirati, ni moja katika miujiza iliyo wazi. Watu wanatazama mwezi unapasuka, kipande kikawa huku na kipande kikawa huku, watu wanatazama pale. Lakini pamoja na hayo yote, kwa hakika wengi katika wafuasi waliopo pale waliokuwa wanaishi na mtume wengi hawakukubali kabisa kabisa, bali waliona kwamba huu ni upuuzi kabisa kabisa. Rawa al-Imam Ahmad an Anas bin Malik, amepokea maneno Imam Ahmad kutoka kwa sahaba Anas bin Malik qala, alisema sahaba huyu, saala ahlu makkata annabiya, walimtaka watu wa Maka pale, walimtaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu ayatan, awaonyeshe dalili angalau waweze kuamini kidogo. Mitume wote wamesikia kwamba huyu amefanya kadhaa, huyu amefanya kadhaa, mwingine ameingia kwenye mti, mti ukajifumba, mwingine kapasua bahari, wewe tu hatuja kusikia, labda pengine kuna tokeo maalum. Kwa hivyo watu wa Maka walimtaka annabia, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayatan, awaonyeshe angalau na yeye dalili, akiondoka hapa labda pengine kupatikana habari hizi simulie kwamba wakati wa mtume kuna tokeo kadhaa lilitokea. Hebu angalau na wewe tuonyeshe ikiwa unayosema ni kweli kabisa. Fanshaqa alqamaru, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama kawaida akamuomba Mola wake, basi naam, mwezi pale ukapasuka. Bimakkata, katika eneo lile la Makka, marataini, mara mbili kabisa kabisa. Faqala, Baada ya hapo Mtume akasema iqtarabat as-sa'atu au sahaba akasoma iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Al-Imam Bukhari na yeye amepokea maneno kutoka kwa Anas anna ahla Makkata, ya kwamba watu wa pale Maka, pamoja na kwamba sehemu kabisa kabisa huilinganishi na sehemu nyingine yoyote ya ardhi, miujiza mikubwa inatokea pale, lakini kwa hakika watu wake ni wagumu mno kabisa kuamini. Anasema ahla Makkata saalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walimuomba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walimtaka kwa maksudi, na akishindwa hapo ina maana wadanganya watu tu, ababaisha watu tu kabisa kabisa. Walimtaka nini? An yuriyahum ayatan, awaonyeshe na yeye angalau dalili yenye kuthibitisha kwamba yeye ni mtume. Faarahumul qamara shiqqaini, akawaonyesha mwezi vipande viwili, umepasuka mwezi. Lakini pamoja na hayo, faqalu, wakasema watu waliopo pale, saharana Muhammadun, Muhammad hapa sio jambo la kweli, ni kwamba ametufanyia uchawi, ameturoga kabisa kabisa, macho yetu hayaone vizuri. Faqalu, wengine wakasema, in kana saharana, ikiwa ametufanyia uchawi huyu, fa innahu la yastati'u, basi kwa hakika yeye hawezi an yashara an-nasa kullahum, kuwafanyia uchawi watu wote kabisa kabisa. Lakini hili jambo ni la kweli. Wengine wakaamini, wengine hawakuamini, wengine waliona ni uchawi, wengine wakasema kwamba ikiwa ni uchawi haitowezekana mtu mmoja huyu sote akatufanyia uchawi, isipokuwa hili ni jambo la kweli kabisa. Wa in yarau ayatan, katika tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema hata wakiona dalili, ai wa in yarau dalilan, hata kama ataona dalili, wa hujjatan, na hoja, wa burhanan, na ukweli wa wazi kabisa, dalili ya wazi, yuridu, maana yake wanadharau, ai la yanquduna lahu, hawanyenyekei kwenye dalili hiyo, hawaonyeshi kwamba, hawaoni kwamba huu ni muujiza na hii ni dalili. Wao watu wengi hawaoni hivyo, bal yuridu anhu, bal wao hudharau kabisa kabisa dalili hiyo, wayatrukunahu, na huyachilia mbali kabisa, waraa dhuhurihim, wakaitupa nyuma mgongo, wayaqulu, na hufika wakati wakasema sihrun mustamir, huu ni uchawi ambao unaendelea tangu miaka na miaka huko. Hadha alladhi shahadnahu, hili jambo ambalo sisi tumeliona kwa macho yetu, min alhujaj, katika hoja za wazi, sihrun saharana bihi, ni uchawi ambao Nabii Muhammad huyu ametufanyia sisi. Wa maana mustamir ay dhahibun, uchawi ambao umekwenda. Wakadhabu wattaba'u ahwaahum, maana maneno hayo ni kwamba kadhabu bilhaqi, wao walikanusha ukweli, idh jaahum, wakati ukweli huo ulipouajilia. Si kwamba walikanusha kwa maneno, wengine walikanusha kwa vitendo vyao kabisa kabisa. Na sisi tujitazame tukoje hivi, ujumbe huu ambao Mwenyezi Mungu ametuletea tumeukubali au kadhabna, tumeukanusha kabisa kabisa, wattaba'na ahwaana, na tukafuata matamanio yetu. Na sisi kwa hakika tutizame, kadhabu bilhaqi, wao waliukanusha kabisa haki, idh jaahum, wakati ilipoajilia, wattaba'u ma amarathum bihi, na akafuata ile ambayo yameamrishwa mambo hayo, araahum, na zile rai zao, yani mtu anayefuata dini ya Mwenyezi Mungu vile anavyoona yeye au anavyoona wazazi wake wao watu fulani, jinsi ya vile wanavyokwenda, hayaendi kwa mujibu wa sheria Mwenyezi Mungu na vile ambavyo amemwelekeza, anakwenda kwa mujibu wa vile ambavyo mawazo yake yanamuelekeza.
Si kwamba labda pengine anakwenda atafuata maili matatu, pengine swala, funga, kitu gani, lakini hasa kiini ile roho ya sheria Mwenyezi Mungu, basi mtu unaona haitaki kabisa, anafuata arauhum, rai zao. Tayib, kadhabu bilhaqi idh jaahum, watu wengi kwa hakika wamekanusha kabisa haki wakati ambapo inawajia. Watu wengi kwa hakika hawakubali kabisa kuacha mazoea waliokuta nao wazazi wao. Watu wengi katika dini hii ya Mwenyezi Mungu wanakwenda ndivyo sivyo kabisa kabisa ambavyo imeeleza sheria, bal wanakwenda vile ambavyo zinaamrisha rai zao na mawazo yao katika kuifuata sheria hiyo. Wattaba'u ma amartum ahwa'uhum ara'uhum, na wakafuata yale mambo ambayo yanaamrishwa na rai zao, wa ahwa'uhum, na matamanio yao, min jahlihim, kutokana na ujinga wao, wa sakhafati aqlihim, na unyonge kabisa akili zao. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema wa kullu amrin mustaqir, ay qala Qatada, amesema mwanachuoni mkubwa kabisa mwenye kuchambua maneno Mwenyezi Mungu amesema maanahu, maana ya kipande hicho, wa kullu amrin mustaqir anna alkhaira waqi'un, ya kwamba khairi ipo bi ahli alkhairi, iko huko mbele ya Mwenyezi Mungu kwa watu waliofanya khairi hiyo, wa sharru, na shari kwa hakika waqi'un bi ahli sharri, itatokea huko kwa watu ambao wamefanya maovu, wamefanya shari huko yawm alqiyama. Walaqad ja'ahum min al-anba'i, tamko hilo ai walaqad ja'ahum min al-akhbari, kwa hakika hawa wenye kuambiwa maneno hayo imewajia wao katika habari, an qasasil umami almukadhiba, kutokana habari zilizokuja kusimulia mataifa yaliyopinga birusul, kupinga mitume wao. Wahammat kullu ummatin, na kila taifa katika pingaji likaazimia likakusudia birasulihim liyakhudhuhu, kwa mtume wao wamtie mkononi pahala wamuue. Wajadalu, na akaleta ubishi mkubwa kabisa kabisa kwenye haki, bilbatil, kuichanganya na batil, kwamba haki hii iwe haipo kabisa, ikaliwe chini kabisa, iwe chini kabisa, na batil iwe ya juu. Mara nyingi inakuwa hivyo hata katika wakati wetu sisi. Mara nyingi wale ambao wamekamata nafasi za misikiti kwamba wao ni viongozi, mara nyingi hata kama pengine ni mashehe, basi katika ushehe wao wanafuata yale ambayo yanakwenda sambamba na matamanio yao. Mara nyingi ule ukweli uhalisia kabisa wanaopinga. Wahammad, na akitokea mtu kupindua huo, basi naam, wanaazimia bunge kabisa kabisa kumkalia huyu asije juu, huyu hakuna kabisa ulimi wake kuwa ni silaha hapa. Ulimi wake ni mkali, kwa sababu unaweza kuwanyakua wafuasi wetu na sisi tukabakiwa tupu. Kwa hivyo wanakuwa wanafanya mbinu kabisa, miongoni mwa mbinu wajadalu bilbatili, na huiletea mjadala mkubwa kabisa haki kwa kuilinganisha na batil, batil iwe kama nafasi. Ndio maana ukaona misikiti inayumba kabisa kabisa, Uislamu haujulikani vizuri kabisa. Uislamu watu wanaofuata walivyokuta wazazi wao, Uislamu watu hawafuati vile uhalisia mjumbe Mwenyezi Mungu alivyoeleza, kama vile ambavyo masahaba waliofuata Uislamu huo. Tayib, basi wahammat kullu ummatin birasulihim liakhudhuhu wajadalu bilbatili liyudhidu bihi alhaqa, batili hiyo ili kuididimiza kabisa haki. Fa akhadtuhum, lakini Mwenyezi Mungu wakati ule alichokifanya walioazimia kuwaua mitume na kuididimiza haki, Mwenyezi Mungu anasema nkawatia mkononi. Fakaifa kana iqabi, unafikiri adhabu yangu ilikuwaje katika kuwatesa hao? Kwa hakika adhabu haisemeki. Walaqad jaahum, basi watu kwa hakika usidhani kwamba hafahamu habari, ndo kama hizi tunaelezana sisi.
Na wakati wa Mtume aliwasimulia kabisa kabisa alikuwa anazungumza nao, walaqad jaahum min al-anba'i, ay laqad jaahum min al-akhbari, zimewajia watu habari min an qisasi al-umami al-mukadhiba birrusul, kutokana na visa ambavyo vya mataifa aliyopinga mitume kabisa Mwenyezi Mungu aliyofanya, wama halla bihim min al-iqabi, na yale yaliyotokea kwao katika mateso makubwa na adhabu kubwa Mwenyezi Mungu alizoadhibu. Lakini wakenda kinyume kabisa, mimma yutla alaihim fi hadha alquran, tena katika habari ambazo zinasoma hivyo juu yao katika Qur'ani hii, ma fihi muzdajar, habari ambazo visa ambavyo ndani yake kama vile watu wa Adin, watu wa Thamud, jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoangamiza. Ma fihi, ndani ya habari hizo, ndani ya visa hivyo, waidun lahum, kuna mawaidha makubwa mno kabisa, min ashirki, ambazo zinawakataza kabisa watu ushirikina, watamaddi ala takdhibi, na kuendelea kabisa watu kuzama zaidi kwenye ushirikina, kukanusha tauhidi, kumkanusha Mola wao, ya kwamba mtu hafanyi jambo lake akafanya jambo lake la ndoa, duka lake, lazima kwanza amuone mwingine, kinyume yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wamesimuliwa kabisa watu habari walivyoadhibiwa waliotangulia huko baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuendelea kwao. Basi habari hizi zinasoma na pengine mtu anao redio hivyo ndani ya nyumba yake inamkumbusha mema, lakini fama tughni nudhur, hasaidii lolote. Ana chumba maalum kabisa hicho hakifunguliwi isipokuwa ni yeye binafsi ya duka lake, ameweka mzimu pale kabisa kabisa, akasema kwamba aende zake baharini, hakuna katika binadamu yoyote anaweza kufika kina cha maji anachofika yeye. Ni kwamba ana mashetani amewatuma kabisa wampeleke kule, na anakuja na samaki ambao wenzake hawaji nao kabisa kabisa. Mtu manake ameweka mabwana wakubwa kabisa mashetani anawaabudia. Basi hikmatun balighatun fi hidayatihi, mawaidha hako hakika Mwenyezi Mungu ameyapangilia vizuri mno kabisa, yenye upeo mkubwa ya kumtoa mtu katika pahala ambapo alipopo ushirikina kumpeleka kwenye tauhidi. Lakini fama tughni, hayakusaidia lolote kabisa kabisa. Kwa leo tuwacheni hapa, tutakuja kuondokea katika nukta hii, walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur. Kwa leo kutokana na wakati tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.